Shekhe Abubakar bin Zuberi ni mufti, baraza la BAKWATA lipo, wala hayo unayoyafanya huwezi kuivunja BAKWATA kwa ukweli kabisa. Kwa nini sasa ukapambana na watu ambao unajua kwamba siwezi kuwavunja? Unanunua uadui wa bure, unataka unuke ubaya mitaani. Sasa pambana na mtu ambaye unaona huyu nikipambana naye na uasilimia wa 80 kumshinda au kuvunja hilo alilonalo. Hivi kwa akili ya kawaida BAKWATA itavunjika kwa kusema Ponda? Haiwezi kuvunjika. Na haya mambo ya kuwa Waislamu tunakaa tunajadili sijui ilikuwepo East Africa Muslim ikavunjwa, ilishavunjwa. La msingi tukae Waislamu tutathmini sasa tunafanya nini basi. Tunafanya nini? Tunaanzia wapi? Hii serikali ina fursa chungu mzima, hii nchi yetu ina fursa chungu mzima. Hatuzuii kujenga chuo kikuu popote wala shule wala, hatuziwiwi, ni uongo. Kuna watu tu wanatafuta maokoto kupitia dini. Lakini wallahi mimi naapa kama panatokea watu waadilifu kabisa, watu wa kweli, wakawaunganisha Waislamu, wakawaambia Waislamu tunataka tujenge chuo kikuu au shule, tunahitaji kusaidia maskini. Wako watu wanakufa kibudu kwa ajili ya umaskini. Mtu anakosa shilingi 500,000 ya kulipia hata bima ya afya. Mtu anakosa shilingi 200,000 kwenda kutoa tiba pale Muhimbili. Sasa kazi ya dini ni migogoro tu. Pakipatikana watu wa kweli wakawaambia Waislamu shilingi 1,000 moja tu, tukichanga Waislamu milioni 3 ni bilioni 3 kwa siku moja tunaikusanya. Lakini yuko wapi wa kuunganisha Waislamu hivyo? Kwa kakaangu Ponda, shehe wangu Ponda, wewe mimi sikubomoi na kueleza ukweli. Na tatizo ukisema ukweli nchi hii unanuka ubaya. Hili ndio tatizo. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeamua kuleta waandishi niwaeleze. Ponda anadanganya watu. Kipindi hiki ni kipindi kigumu cha Waislamu, tuungane. Tuache kudogoana, kupelekana mahakamani. Hivi hili swala lilikuwa pale kupeleka mahakamani kweli? Wakati yule anayehukumu baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA sio Muislamu, Mkristo. Yule aliyekaa hakimu na kuhukumu ni Mkristo. Sheria ulizozifuata pale mahakamani za Kikristo. Sisemi Wakristo hawafai. Wakristo wako kila eneo, ni madaktari wanatutibu, ni walimu wanatufundisha mashule. Huwezi kujenga uadui na watu namna hiyo. Lakini kuna mambo ya kiimani tumalize sisi wenyewe. Swala la BAKWATA ilikuwa wewe waite labda mashehe, kama kuna jambo mliona ni zito, waite mashehe, mwite mufti, tukae, ingemalizwa. Lakini unapeleka taasisi ya dini mahakamani, ina maana Waislamu hatuna kitabu. Tunayo Qur'an inaweza ikatuongoza. Tunaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao watu umeona wafai, ila ukapata haki yako mahakamani haitoi haki. Nataka nizungumze leo ukweli kabisa. Hakuna mahakama inayotoa haki duniani. Mahakama zote zinatoa makubaliano yenu tu. Ikikufurahisha wewe ndio utasema haki. Ikimpa mwenzako utasema nimeonewa. Sasa Mungu ndio yuko namna hiyo. Na haya ndio niliyowaambia hata wanaharakati wanaopiga kelele Tanzania, wote tunaonewa. Sasa nendeni mkamtetee kule Maduro. Mbona Maduro amechukuliwa Ikulu kapigwa pingu za miguu na mikono tena kwa nyuma namna hii. Na mke wake jela na yeye jela na yeye ndo. Haya, Mange Kimambi huko Marekani kwa mbona hujamwambia Trump kwamba mwachie Maduro, umemwonea? Na yule Ali Madoo sijui channel gani yule alikuja hapo kimbele mbele kweli alikuja hapa akatoa ripoti za uongo. Wa CNN. Mbona hujamwambia Trump kwamba unaonea watu? Acha huyo. Na wale vibaraka wote ambao wanaitwa wanaharakati, mbona wako hapo wamekaa kima maufyanta? Waende kamwambie sasa Trump, Trump umemwonea Maduro. Na walifikiri kwamba pale Venezuela eti akiondolewa Maduro watapewa wapinzani. Marekani Yahudi yule. Marekani hakupa wewe mpinzani. Marekani anatetea maslahi yake, sio maslahi ya watu. Amemtoa Maduro kampa yule leo chama cha Maduro, kaambia kaa hapa. Na ameshachukua mapipa petroli chungu mzima, ananyonya petroli. Kwa hiyo hata Tanzania mnaojidanganya mnapoteza muda tu kutengeneza chokochoko, mara muingie kwenye dini, mara mbebe miamvuli ya dini, mbebe Biblia, mbebe misahafu, mnafikiri mtahurumiwa. Mabwana, ukitaka haki, haki iko kwa Mungu. Duniani hakuna haki. Wewe tenda mema, Mungu akakulipe haki. Za Father Kitima ametoa milioni 100 kumpa John Heche. Katika yale mazungumzo, John Heche alimpelekea ujumbe huu ufuatayo Padri Kitima. Akasema ni lazima tupate fungu la kumpatia Sheikh Ponda ili tutumie mwanya wa mgogoro uliopo baina ya BAKWATA na Waislamu tuweze kuwapiga pande ili tuweze kupata angalau kundi kubwa upande wa Waislamu. Wallahi billahi. Father Kitima ametoa milioni 100 kampatia John Heche. Na katika hizo alizopewa Heche limo fungu la Ponda Issa Ponda. Sasa hebu fikirieni wa Tanzania, kama Ponda anaombewa sadaka na Mkristo ili sadaka ile ije tuvuruge Waislamu, Eti kuja kuipasua BAKWATA. Kuna dini sasa hapo? Atuulizane, je, kuna dini hapo Tanzania Waislamu? Mimi simzungumzi Ponda, mbona Ponda nyuma alikuwa anafanya mambo yanayokubalika katika dini, watu wote walimsupport. Nyie mjifikirii. Sasa hivi shule ya maimamu kaivuruga, Ponda kabaki peke yake. Watu wote wamemkimbia, kina Kundecha wale ni wasomi wa dini wamemkimbia. Walikuwemo watu kibao na yule katibu wake sijui Sanze yule nasikia yuko jela. Mungu amfanyie wepesi maskini. Kwa hiyo Ponda unavuruga dini, usifikiri unajenga dini. Dini haijengwi kwa migogoro. Ukitaka kumsema kila mtu awe mbaya, basi hata wewe una ubaya, kwa sababu wewe sio malaika. Hata mimi nasema hapa nina mabaya yangu, sio malaika. Hii Waislamu wananistahimili, wananilindia aibu zangu kwamba huyu bwana haya ameyafanya kama binadamu, kuna yale anayakosea kama binadamu. Kwa hiyo wewe bwana Ponda ukifanya kwamba wewe ndio uwe malaika wa Waislamu nchi hii au nabii wa Waislamu nchi hii, unakosea sana kakaangu. Mimi ningekushauri, Ramadhani inakuja, tunakwenda Rajabu, Shabani, hebu achana nayo mambo, ufanye toba ya kweli ili Waislamu uwaunganishe kama alivyofanya Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.